Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuchezwa katika dimba la Mkapa majira saa 1 usiku. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji wakiwaalika Polisi Tanzania. E bwana, kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza mechi 15, wameshinda mechi 12, wamesare michezo miwili. Yanga amefungwa mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 27 na yeye kuruhusu mabao 8, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 19. Yanga ana pointi 38 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga yuko nafasi ya kwanza, anakwenda kukutana na mtu ambaye anaburuza mkia, yani yuko nafasi ya mwisho. Hapa tukienda kuongelea Polisi Tanzania. Polisi Tanzania na wao pia wamecheza michezo 15. Katika michezo hiyo 15 ndiyo timu ambayo imeshinda michezo michache, yani ameshinda michezo miwili, amesare michezo mitatu, huku yeye akipoteza michezo 10. Polisi Tanzania amefunga yeye goli 11 naye kuruhusu mabao 23, kwa maana kwamba goal difference ni bao 12. Polisi ana alama 9 zinazomfanya kuburuza mkia, huku Yanga yeye akiwa na alama 38. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi kati ya Yanga na Polisi Tanzania, Yanga na 38 huku Polisi akiwa na pointi 9, ni pointi 29. Ili Polisi amfikie Yanga basi anahitaji kupata alama nyingine zaidi 29, huku akimwombea Yanga apoteze mechi zote hizo ambazo atakwenda kucheza na yeye ashinde mechi zote. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara 7 katika misimu tofauti tofauti, na katika hizo mara 7 Polisi haijawahi kushinda mbele ya Yanga Sports Club. Polisi ameambulia tu kupata sare michezo mitatu mbele ya Yanga, huku Yanga yeye akimfunga Polisi mechi 4. Kwa hiyo ndio maana inapatikana michezo 7. Na mchezo wa raundi ya kwanza timu hizi zilikutana katika uwanja wa Shamra Bedi uliopo jijini Arusha, na Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. E bwana, kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasruddin El Nabi ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Yanga kupata pigo kubwa kuelekea katika mchezo huu. Cha kwanza, watakwenda kuwakosa key player, wachezaji muhimu ambao wanafanya vizuri kunako kikosiko. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 2 Abu Twalibu Msheri. Abu Twalibu Msheri anauguza majeraha yake, kwa hiyo hili litakwenda kumfanya kuukosa mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Jumaa Shabani Soda ya Bemba naye pia ni miongoni mwa wachezaji majeruhi ambaye naye pia anauguza majeraha yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Lakini mchezaji mwingine ni Salumu Abubakari Shwaboi Babukaju. Babukaju naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo nayo pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni Hariteria Ebeneza Makambo, naye pia ni majeruhi mchezaji huyu, ambapo taarifa zinadai hayuko nje kwa takribani miezi miwili. Kwa hiyo nao pia ataenda kukosekana katika mchezo huu, na bila kumsahau Crispin Ngushi ambaye naye pia amerejea katika kikosi lakini hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosekana mbele ya Polisi Tanzania. Asante, bye bye.